Wamechukia, kuna watu wameonewa. Wakati wewe umetulia, yuko Mungu ambaye anashughulikia.
Adui zako wanapigwa, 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 wanapigwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Yaani nashindwa hata kuongea kusema kweli, kwa sababu haikuwa rahisi kwangu, hata kwa familia yangu. Ningependa nimwite mdogo wangu aje, ambaye ndo babangu, ni mdogo wangu aliyenifuata. Tulipoteana mimi nikiwa na miaka 6, yeye akiwa na miaka 2. Mama aliondoka naye, alienda naye Zambia, mimi nikabaki Tanzania. Baada ya hapo mama alifariki huko huko Zambia. Kwa bahati mbaya hata kaburi la mama mimi sikuliona, hata familia yangu pia ambayo iko Tanzania haikuweza kuona. Tukaletewa tu taarifa nikiwa kidato cha pili. Mara mwisho mama nilionana naye nikiwa darasa la 7 kwamba mama amefariki, alipata ugonjwa wa TB akawa amefariki. Sasa kwa bahati mbaya katika familia yetu upande wa kwa mama, ndugu zetu wote ambao walikuwa wanakujua kule Zambia kwa bibi ambaye ni bibi yangu mkubwa kwa mama yangu, bibi yangu mzaa mama, walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo hakukuwa na mtu ambaye anaweza akaenda Zambia kwenda kumtafuta mdogo wangu. Ila ashukuriwe Mungu, miaka yote nimeishi kwa shida nikifikiria kwamba mdogo wangu yuko wapi, na sisi tumezaliwa watoto watatu. Tuna dada yetu, mimi ni wa pili, na huyu ni mdogo wangu anaitwa Eliudi, japo nyie mnamjueni kwa familia iliyomlea imempa jina la Goodluck, lakini jina lake alilopewa na wazazi wetu anaitwa Eliudi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, amefanya njia pasipokuwa na njia. Sikutegemea, sikuwahi kuwaza kwamba nikikanyaga katika madhabahu hii mimi naweza nikakutana na ndugu yangu mahali hapa. Mimi nimeanza kuabudu hapa mwaka huu mwezi wa 3, na nilikuja hapa nikiwa na shida ya mdogo wa rafiki yangu Steve, alikuwa na shida. Kwa hiyo mimi ndio nikakanyaga madhabahu hii ambao baba tulikuwa tunafahamiana naye muda mrefu, alikuwa anakuja kufanya huduma kwa mama yangu mkubwa aliyenilea mimi, alishafariki 2018. Kwa hiyo dada akaniambia, mdogo wangu, mimi na imani ukienda kwa mchungaji Fadhili huyo Steve atapona. Na kweli nikaongea na familia ya kina Steve, kweli tukafika mahali hapa, Steve akapona. Na mimi nilikuja tu kwa ajili ya Steve. Hata siku ambayo nimesimama hapa nilisema nina shida ya mdogo wangu, nilikuja kwa ajili yake, ni kwamba akipona mimi nitaondoka. Lakini nikamshangaa Mungu, nikakuta roho yangu inaniambia nibaki mahali hapa. Na kweli nilipobaki mahali hapa nikakuta nazidi kuimarika kiimani. Kuna vitu yani navifanya ambavyo sikuwa hivyo, hata kuomba nilikuwa sijui. Nikajifunza kupitia madhabahu hii. Namshukuru Mungu kwa mwezi wa 9. Huu mwezi wa 9 umekuwa ni mwezi wa furaha kwangu. Yaani huu mwaka umekuwa ni mwaka wa furaha kwangu ambao Mungu amefanya vitu dagodago. Amenitendea Mungu, nimemuona Mungu. Nipo mahali hapa mwezi wa 6 ndo nimeanza kutambuana na ndugu yangu, lakini yote nikamshirikisha baba. Mimi nilikuwa sijui kama ni ndugu yangu, ila nilikuta tu kuna damu nzito, kuna hisia, nikawa yaani Mungu alikawa anatuvuta kutusogeza, japo mimi nilikuwa sielewi kwamba hii ni nini. Lakini kuna siku niliota ndoto ikiwa huko mwezi wa 9 ambao ndo Mungu alianza kufanya matendo yake makuu. Nimempata mdogo wangu, nimeenda Zambia mimi na wajomba zangu, mjomba na shemeji ambaye ni mume wa dada aliyenileta, aliyeniambia nije mahali hapa. Kweli siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili, niliamka nilikuwa na uchungu sana na nilikuwa nalia sana, nikilaumu kwa nini mama alinitenganisha na mdogo wangu, lakini kuna roho ikawa inaniambia usimlaumu mama yako. Nilipofika ibadani tumeabudu, lakini nikakuta kuna msukumo, roho inaniambia onana na baba, mshirikishe hiki kitu. Kweli nikaenda kuonana na baba, nikawa nalia sana na uchungu, namwambia baba, mimi nina shida. Baba akaniambia niambie una shida gani mwanangu? Nikamwelekeza historia yangu kwa ufupi kwamba namtafuta mdogo wangu. Ashukuriwe Mungu, baba akaniambia Neema, mdogo wako yupo hai na saizi anamtumikia sana Tofauti na mara ya kwanza alivyokuwa. Ila mdogo wako yupo hai, lakini unamwamini Mungu. Nikasema baba namwamini Mungu. Akasema tunaomba na kuombea, yani tunamuomba Mungu afanye mambo yake, yani kama yuko Zambia atafika. Yani unaweza kukutana naye wakati wote. Kwa hiyo wewe kaa mkao kukutana na ndugu yako, unaweza kukutana naye kanisani, kazini kwako, njiani, sehemu yoyote ile. Kweli nikawa natembea na ule muujiza kwa kwamba nitakutana na ndugu wangu. Namshukuru Mungu, imani kweli inajenga. Nilikuwa na imani kwamba nitakutana na ndugu wangu. Baada ya siku kadhaa zimepita, ndo ikaanza kuwahudu sasa. Mimi nipo nyumbani nikakuta tu kuna roho inaniambia hebu muulize huyo kijana kama ni mdogo wako, lakini nikawa na kataa. Mimi naanzaje kumwambia mtu kitu kama hichi? Alafu ukiangalia mtu ambaye sijamzoea, naanzaje kumshirikisha kitu kama hichi? Lakini nilikuta nina mzigo mzito. Kusema kweli, nikabidi nimtafute nimuulize. Nilipomuuliza yeye akawa ananiambia, anasema yeye familia yake mama yake yupo ni Mnyakyusa, ila baba hamjui. Lakini kuna mambo tukawa tukiendelea kuwasiliana, nikawa na wasiwasi kama huyo mama ni mama yake, kwa nini hana upendo naye? Hicho kitu kikawa kimenipa maswali. Alafu baadaye nikampa historia yangu kwamba mimi samahani, nilikuwa usio ukanifikiria kwa ubaya, kwa sababu siku zote kuna mwingine akiwa anamuuliza historia ya maisha yake anakuwa anahisi kama unataka kumjua, yaani kwamba mbona ananifuatilia. Ila ikabidi mimi nimweke wazi kwamba mimi namtafuta mdogo wangu, tulipoteana. Nashukuru Mungu nilipomwambia hivyo naye ikawa imemgusa, kumbe naye historia yake ni ipo hivyo alivyoambiwa na ile familia. Kwa hiyo namshukuru Mungu siku hadi siku. Baadaye aisee, jamani niwaambie siri, Mlima Ng'amba. Jamani, ule mlima umenitendea, ule mlima umenisikia. Na tangu nafika katika madhabahu hii nilikuwa nasikia habari za ule mlima. Nilikuwa natamani siku zote kupanda ule mlima. Kwa mara yangu ya kwanza ambapo tulikuwa safari ya kwanza baba aliyotangaza, tulienda Jumatatu, tulifunga siku mbili kavu. Nilipanda na hilo ombi kwamba Mungu nataka ukanithibitishie kama ni yeye mdogo wangu, na kama sio yeye basi mdogo wangu yuko wapi? Kweli nashukuru Mungu tukapanda ule mlima na Mungu akajibu maombi huko.
Cha kwanza aliota ndoto. Hebu anzia pale kwenye ndoto uliyoiota.
Niliota ndoto Jumamosi kuamkia Jumapili, mimi na shemeji yangu na mjomba tumeenda Zambia kumtafuta. Baada ya kufika Zambia, mimi ndo nikawa natoa direction kwa sababu mimi Zambia niliwahi enda nikiwa mtoto. Kwa hiyo kuna kumbukumbu hazijafutika za mahali kule kwa bibi. Ila kuna mwanamke ndo tulimkuta. Yule mwanamke ndo akaniambia, akatuambia ngoja niwapeleke kwa huyo kijana. Na kweli akatupeleka. Nilimuona mdogo wangu yupo kwenye mazingira hiyo nyumba ni nyumba ya hali ya chini sana. Alikuwa amekaa ndani sebuleni. Alipotuona baada ya sisi ya kukaa sasa ile kuongea naye kujitambulisha kwamba mimi ni ndugu yake, maana nilipomuona tu ile niliona kabisa sura ya baba, yani yote namuona kabisa huyu ni mdogo wangu, ila alikuwa ananikataa. Alianza kunikataa kwamba mimi sio dada yake, lakini baada ya wakati anakataa akaniangalia kucha za mikono na za miguu, akakuta tunafanana. Baada ya hapo ndo akanikumbatia, akawa analia na mimi nikawa nalia. Kwa hiyo nikawa nalia ndotoni mpaka naamka, nilikuwa naendelea kulia.
Baada ya hapo ilikuwa ni Jumapili, Jumamosi kuamkia Jumapili, akaja hapo usiku. Sasa Mungu akawa mimi ananiambia kwa mdogo wake. Unajua Mungu anasema, sijui kama unamsikiaga Mungu. Mungu akawa ananiambia mdogo wake yuko hai na anamtumikia Mungu. Usisahau Gudi ni mwenyeji kuliko Neema hapa. Nani unafahamu? Na unaelewa Gudi tulikotoka naye ni mbali sana. Gudi hapa kanisani, kabla hatujawa hapa tulikuwa huko chini ambako tuliondoka, kwa namna yake Mungu tumekuwekwa hapa leo. Tukiwa pale, Gudi huyu alikuwa ni mtoto mdogo ambaye analelewa na familia. Kwanza tuwapigie makofi ile familia. Na mshukuru Mungu kwa ajili yao ambao walikuja pale. Mlikuwa wangapi Gudi? Kama 8. Yaani kwa maana yule mama mlezi na yule mama aliyesema kwamba ni mwanaye huyu. Kwa Yule mama mlezi alikuwa anamlea huyu kama mtoto wa mdogo wake, ila mdogo wake mtukutu. Si kama unaelewa hiyo? Sasa alipofika huyu kijana pale kanisani haelewi A to Z. Mungu akawa amesema na mimi ni nyuma, narudi nyuma kidogo. Yaani ili tuiweke story hii, unajua hii ni movie. Yaani ni kama movie. Nikamwambia wewe kijana, Mungu ananiambia hawa ulionao hawa ni wakina nani? Akaniambia hawa ndio mama zangu, hawa ndio wazazi wangu. Nikamwambia babako hayupo. Akaniambia kweli babangu simjui. Nikamwambia babako alishafariki na hawa sio ndugu zako. Hakunielewa. Si unajua mambo ya unabii hayaeleweki. Manabii siku zote hawaelewekaki. Na wewe ni vigumu kunielewa tu, hautanielewa hivyo. Lakini nielewe hivyo hivyo. Lakini baadaye huyu kijana nikamwambia naomba niletee yule mamako, sababu aliyekuja pale yule mama mlezi amekuja na watu 8. Yaani kama mchungaji kuna mahali walikuwepo. Kwa alisema nimeleta hii familia, Mungu amenituma tuwe washirika wako. Nikasema I receive. Na napokea, naipokea familia. Baadaye nikamwambia kijana, naomba niletee yule ambaye unasema ni mamako. Huyu alikuwa ananichenga kwa sababu alikuwa anamjua yule mama, wala hajawahi kukaa naye. Hata akimwambia naomba nikae na huyo mamangu ambaye sasa ndiye amenizaa, kukimbia, hakai naye, ila anasema ni mwanae. Na ukiangalia mama ana watoto wangapi? Watatu. Huyu ina maana ni wanne. Huyu kimcheki ni mweusi, ile familia ni weupe. Huyu anawajua weupe na watoto wenyewe weupe kama wazungu vile. Lakini mama anasema ni mwanangu, ni mwanangu. Ila wewe akitaka tukae mama sasa, mapenzi yale. Unajua damu inavuta. Usichezee damu wewe. Sasa nikamwambia niletee, ananiambia pokea. Niletee mama yuko Dar es Salaam. Lakini wakati mwingine mimi Mungu ananiambia yuko hapa. Sasa yuko hapa ila sio mzazi. Kwa alinifumba. Mwisho wake nikaona kwa sababu ni mtoto hatuelewani, acha nimwachane naye. Hasa baadaye alianza kunisumbua. Nikihubiri hapa anasema mchungaji, umefundisha vijana kupiga kazi kupata hela, kwa mimi nikatafuta hela niende Zambia huko. Kuna ndugu zangu Zambia. Namwambia Mungu amenikataza usiende. Sijui kama utakuwa unakumbuka. Ananiforce, ananilazimisha. Namwambia hautafanikiwa mwanangu, kwa sababu Mungu ameniambia wewe ndugu zako utakutana nao hapa. Kwa ukitoka hapa utatoka kwenye position ya wewe kukutana na ndugu zako. Akawa anielewi. Kuna wakati tulipita mapito fulani, akapata kitu kama ukichaa hivi. Mungu akatusaidia. Kuna kijana ndugu yetu yani wa kanisa letu akakutana naye au akamrudisha, tukaomba akapona. Baadaye Mungu akiwa ananiambia hivyo, baadaye tena akatafuta kuondoka, kwa maana aondoke kwenye uwepo, akaenda Dodoma. Nilimkataza kama nakumbuka, kuna kijana wetu anaitwa Efat mwimbaji yuko Dodoma kwa kipindi kile, akamwambia nimekutafutia kazi. Nikamwambia Mungu amenikataza, akafosi, na mimi ni mchungaji. Unajua ukiwa hivi unachunga, ni mchungaji. Kwani mtume ni yeye aliyetumwa tu. Mtume ni ametumwa tu, si ndio? Yeyote aliyetumwa ni mtume. Baadaye ikaonekana kijana amefosi kaenda kule, aliumwa kule na TB sasa hiyo ambayo mamake nilimuondoa. Sasa Mungu akaniambia anachoumwa ni roho fatilizi kutoka kwa mamake, sio mamake ile TB yenyewe alipewa ni ya kishetani. Unajua, na nikamwambia hivyo, hakunielewa. Aliumwa sana kule. Hasa alipokuwa ameumwa sana, ukumbuke familia yake ambayo sasa wakati ule ilimleta pale, ile familia wote walikuwa wameshaondoka, hawasali pale tena. Kumbe Mungu alikuwa amewatuma wamlete huyu. Sio, unanielewa? Unajua na najaribu kupa ramani. Baadaye wale familia wote wakawa wamehamia kanisa fulani jirani, siwezi kataja jina lake, tuacha. Baadaye ikaonekana sasa kijana anaumwa, amerudi kule nyumbani. Mimi nikasikia hasira kwanza, hawanisikilizi, alafu wameshahama hapa kusali, niachane nao. Kaachana nao, nikaendelea na mambo yangu. Sasa naumwa sana huko, karibuni nakufa.
Baadaye yule mama kaniita, sababu wamefanya mahali pameshindikana. Na wakati wanaumwa sasa, unajua wanasema ugonjwa wa TB ikibidi jitenge sijui na nini. Kwa hiyo ninakumbuka nipo siku moja nikasikia hasira. Yaani Mungu ananiambia wewe huyu mtoto kamchukue umrudishe kanisani. Nikamwambia siji kumwombea, mniletee kanisani. Siji huko nyumbani, mniletee hapa kanisani. Akilala hapa siku mbili tatu amepona. Hawakunielewa. Sasa naumwa ataambukiza wengine kanisani, shida, mambo yakawa mengi. Sasa nikajisikia siku moja napandisha, nikaona basi ngoja niende nimwombee, maana huyu nasikia kama mtoto wangu kabisa, mbona unaniuma hivi?